Hello everybody, it's your brother Lee Osborne kutoka ZU Column ya ZUFM, na leo niko na mwanasaikolojia therapist anaitwa Zack Abby ambaye atakuja kutupa mawili matatu kuhusiana na addiction. Huyu jamaa ni mtaalamu sana na yuko vizuri sana, so tutamsikiliza, tutampa wakati, yeye atatuelezea, tutajifunza mengi kwenye kipindi chetu cha leo. Don't forget to subscribe at our YouTube channel ZU TV. Brother Zaki, karibu sana, karibu sana.
Asante sana Lee Osborne, asante sana kwa hii fursa. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Isaac Abbas au Zack Abby, yote ni majina, na nashukuru sana kwa hii nafasi. Leo tutakwenda kuongelea hiyo mada ambayo umeigusia kidogo kwamba uraibu.
Okay.
Ni mada pana, lakini tutakwenda kuzungumzia mambo ya msingi na mambo ya muhimu ambayo ni muhimu tufahamu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine inatugusa sote. Labda unayesikiliza unaweza ukawa na hiyo changamoto, rafiki yako wa karibu, ndugu yako, jirani, lakini pia kuwa na hii elimu itakuwa ni msaada kwa mtu yote ambaye anakuzunguka.
Mtaalamu ametoka kutuambia kwamba labda unaisikiliza unaweza kuwa na changamoto and obviously watu wengi wanaweza wakawa wanapitia uraibu, but tuko na mtaalamu, yeye atatuelezea. Kwanza mtaalamu, nataka utuambie hii addiction hii au uraibu tuna utafsiri vipi? Ni nini uraibu? Nini addiction?
Okay, swali zuri sana. Labda kwa namna nzuri ya kueleweka ya kujibu hilo swali, ningekupatia mfano fulani au kielelezo fulani.
Sawa.
Nafikiri kielelezo kitatoa majibu kwa mapana zaidi. Hebu uchukulie uraibu kama mtu fulani ambaye anasikia baridi. Kuna baridi kali sana, anasikia baridi, kwa hiyo anatafuta namna fulani ya kuupa joto mwili wake. Kwa hiyo anasogea karibu na moto, anaanza kuota ule moto ili aweze kuupa joto mwili wake kwa sababu ya baridi kali. Lakini kadri muda unaozidi kwenda, anakosa udhibiti wa ule moto. Ule moto unaanza kumuunguza yeye, lakini haishii kumuunguza yeye, unaunguza na mazingira yanayomzunguka pia. Hiyo ndio maana ya uraibu.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba uraibu ni hali ambayo huwezi kujizuia, inakuwa inakuforce wewe kufanya jambo labda ambalo unalitaka au hulitaki, lakini lazima ulifanye. Ni kama compulsion hivi.
Asante sana, umeongea pointi nzuri na pointi ya muhimu. Tunautazama uraibu kwamba ni kama baridi fulani ya kisaikolojia. Watu wengi waliodumbukia kwenye uraibu au kwenye addiction, tuchukulie kwa mfano uraibu wa madawa ya kulevya, uraibu wa pombe, heroin, cocaine. Uraibu kama huo, wale watu wa kuingia sio kwa sababu vile vitu ni vitamu, sio kwa sababu pombe ni tamu sana au heroin ni tamu sana, hapana. Lakini relief, ahueni wanayoipata kutokana na baridi ya kisaikolojia, kwa mfano kukataliwa, kufeli kwenye maisha, upweke na kujiona kwamba hauna thamani. Kwa hiyo katika namna ya mwanadamu kupambana na hii baridi ya kisaikolojia, kupambana na upweke wake, kupambana na stress, kupambana na depression, anaamua sasa kujiingiza kwenye matumizi ya vilevi, pombe, madawa ya kulevya ili aweze kukabiliana na hizo hisia ambazo hazipendi. Hiyo ndio maana uraibu, tukilinganisha na ule mfano niliotoa hapo awali kwamba mtu anahisi baridi, anasogea karibu na chanzo cha moto kwa ajili ya kupata joto la kimwili, lakini ule moto aliosogelea anakosa udhibiti, baadaye unamuunguza yeye na unaunguza maisha yake na mazingira yake.
Wow. Tumetoka kumsikia mtaalamu ameelezea kwa kifupi sana, lakini ameelezea vizuri sana kwamba nini ni uraibu na nini maana uraibu. So mtaalamu, nataka utuambie kuna aina ngapi za uraibu? Maana tunaona watu wanasema uraibu, uraibu. Kuna aina ngapi za uraibu au uraibu na stages? Tupe kidogo aina za uraibu, kama kuna stages. Tunamtambuaje mtu ambaye tunasema huyu ni mraibu au ni addiction? Tunamtambuaje?
Aya, asante. Kwanza tukianza hapo, tunamtambuaje kwamba huyu mtu ni mraibu au mtu ambaye yupo kwenye hatua ya addiction? Kama nilivyosema awali, swala la uraibu au addiction ni swala la kitaalamu. Si tu kwamba unaweza ukamwangalia mtu kwa sababu amekuwa anakunywa pombe nyingi sana ukasema ni mraibu. Hapana. Zipo dalili na zipo hatua fulani mpaka tunasema huyu ni mraibu. Kwa hivyo tukianza na aina za uraibu, ziko aina kuu mbili za uraibu. Kuna inaitwa substance addiction au uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya, pombe, sigara, bangi, lakini pia hata madawa hospitalini, kwa mfano Valium, hiyo yote inaitwa substance addiction. Lakini aina ya pili inaitwa non substance addiction au uraibu wa vitu usio wa madawa. Huu sana sana naongelea uraibu wa kitabia. Kwa mfano kuangalia pornography au kuangalia picha za ngono na video za ngono, Uraibu wa gambling. Hapa naongelea kucheza kamari, kwa mfano michezo ya kubeti, michezo ya kubashiri, inaweza ikawa pia ni moja ya uraibu. Lakini pia kuna gaming, uraibu wa kutumia mitandao kwenye swala la kucheza games. Lakini pia kuna uraibu mwingine ambao upo unakuja kwa kasi sana, hasa kwa watoto, matumizi ya simu, screen time. Unaweza ukaona mtoto wako pale nyumbani anatumia sana simu, unapojaribu kumnyang'anya anakuwa na hasira, analeta vurugu, ana throw temper tantrum. Hiyo ni aina mojawapo pia ya uraibu. Kwa hiyo aina za uraibu ziko hizo mbili, kuna substance addiction au uraibu wa madawa, lakini pia kuna non substance addiction, sana sana ni uraibu wa kitabia.
Wow. What a big illustration. Umezungumza substance na non-substance addiction. Tumeona watu wengi sana wanaizungumzia hii substance addiction, ila mimi natamani sana tuangalie hii non-substance addiction kwa sababu tukiongelea uraibu wa non-substance, ameongelea gaming, ameongelea kamari, ameongelea screen time.
Ndio.
Siku hizi tunaona vijana wengi sana au watoto wengi sana wanaingia kwenye huu uraibu. Tunakutana na vijana wengi sana wanabeti kupita maelekezo. Tunaona watoto wadogo wanatumia simu kupita maelekezo. Mtoto unamkuta mtoto, mzazi anamwambia mtoto chukua hii simu, yaani mtoto akilia kidogo, ili mtoto aweze kufurahi au kubembelezwa aache machozi, inabidi atumie simu. Mimi nataka tuizungumzie hii non-substance addiction. So tunagunduaje kwamba mtu yuko kwenye hii hali ya non-substance addiction, mtaalamu?
Ndio. Asante. Kwanza kabisa hii non substance addiction, wataalamu jina nyingine wanaita kama silent addiction. Kwa sababu jinsi tunavyofahamu na tulivyokariri kwamba uraibu ni wa madawa ya kulevya tu, tunapuuzia hizi tabia nyingine. Sasa inaitwa silent addiction kwa sababu watu wengi hawafahamu na hawana uelewa juu ya hilo. Tunachukulia ni kama tabia za kawaida za kila siku, lakini ni tabia ambazo zinatuathiri sana. Tunapokuja kuongelea kwa mfano screen time kwa watoto, nimesema ni tatizo mtambuka, ni tatizo ambalo imekuwa ni current issue saizi. Mzazi anapoona yuko busy anataka kufanya jambo lake, anampatia mtoto simu. Mtoto anakaa na simu, anatulia sana. Unaweza ukafikiri kwamba mtoto hayuko hata ndani, kumbe mtoto yuko na simu kule, anatumia ile simu. Sasa matumizi ya ile simu yanamwathiri sana huyu mtoto. Kwanza yanaathiri ubongo wake na anaathiri mwili wake. Madhara ambayo anayapata kwenye ubongo wake ni makubwa mno, na madhara anayopata kwenye mwili ni makubwa mno. Haya madhara unaweza usiyaone ndani ya siku mbili au tatu, lakini kadri tabia inavyojengeka inazidi kumwathiri sana huyu mtoto. Mfano hayo madhara ni mengi mno. Kwa mfano, inapunguza uwezo wa mtoto kusocialize au uwezo wa mtoto kujifunza zile skills mbalimbali za kucheza na watoto wenzake, kwa sababu muda mwingi yuko na simu. Anakosa ile hali ya kuishi maisha ya utoto, maisha ya kucheza, ya kujifunza na wenzake, anakuwa muda mwingi yuko na simu. Lakini pia inaathiri kwenye swala la ubongo, kwa sababu matumizi ya kitu chochote tunachokipenda, ubongo unatupatia, inakuwa ni kama reward, ni kama zawadi fulani. Unapofanya kitu unachokipenda, ubongo unajisikia vizuri, unajisikia furaha. Sasa mwendelezo kwamba kila mtoto akilia unampatia simu, kila mtoto akikusumbua unampatia simu, inaenda kuharibu ubongo wa mtoto. Mtoto anakuwa anajua kwamba solution pekee kwenye maisha kwa jambo lolote basi ni kukimbilia kwenye simu. Huyu mtoto anazidi kukua, baadaye ndo anakuja kukuta kwamba anakuwa addicted kwenye mambo kama gaming, anakuwa addicted kwenye mambo kama ya social media. Lakini haishii hapo tu. Unapompatia simu, kama utakosa udhibiti, mtoto ataanza kuscroll. The more ana scroll, mtoto anakutana na picha mbalimbali, kwa sababu kwenye social media mara nyingi hakuna udhibiti wa maudhui yanayowekwa. Mtoto anaweza kaanza kuona picha mbaya, namaanisha picha za ngono au picha ambazo si nzuri kwa maudhui. Sasa mtoto anapoanza kuzizoea hizi, na wewe mzazi uko busy kwa sababu umeshampatia simu, ametulia, unafanya mambo yako, mtoto anaanza kujitengenezea tabia ya kuscroll, anaanza kuizoea simu. Anapoizoea simu, baadaye anavuka na ile mipaka ambayo ulimwekea. Labda alikuomba naomba nicheze game, akishacheza game, baadaye game imemchosha, atahamia kwenye program nyingine. Kwa hiyo inaenda kumtengenezea uraibu. Ni hatua. Uraibu hautokei kwa siku moja au kwa siku mbili, na wala haitokei kwamba kila mtoto anapolilia tayari ameshakuwa mraibu. Hapana. Kama nilivyosema kwamba zipo dalili, zipo dalili na zipo hatua. Kuna hatua kubwa tatu zinaitwa 3R pattern. Ni kama njia ambazo mtu anaanza kuanzia matumizi ya kawaida mpaka anapofikia kupoteza udhibiti juu ya nini, ya matumizi ya hicho kitu. Stage ya kwanza au R ya kwanza inaitwa reinforcement. Kama nilivyosema kwamba ubongo unakuwa unapata zawadi.
Kwa mfano unapokula kitu unachokipenda, unapoangalia program fulani unayoipenda, hivi vitu vyote vinakuletea zawadi. Sasa sifa ya kwanza ya addiction ni hiyo reinforcement.
Reinforcement. Okay. Hii ni ZU Column ya ZUFM and I'm your brother Lee Osborne. Tunaenda session ya pili tukiwa na Zaki Abby, ila usisahau kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya ZU TV. Kaka, ulizungumzia R3 au zile 3R pattern ambazo zinadili na addiction. Nataka utuelezee hizo 3R pattern zikoje na zinaendaje?
Okay. Kama nilivyozungumzia awali, hizo 3R pattern hizi ni njia, tunaweza tukaziita kama njia tatu, au naweza nikasema kama ni mkondo fulani wa hii tabia ya nini ya uraibu, kwa sababu hautokei ndani ya siku moja, ni mchakato fulani, unaanzia sehemu fulani, unakuja unakuja mpaka unafikia hapo.
Yes, kaka.
Sasa kwenye hizi 3R tukianza na R ya kwanza ni repeated use. Lazima kuwe kuna matumizi yanayojirudia rudia ya hii tabia au ya kilevi fulani au pombe au madawa ya kulevya. Hiyo ni njia ya kwanza kufikia addiction. Ni njia ya kwanza kuja kufikia hatua ya nini, ya kupoteza udhibiti wa hiyo tabia. Kwa hiyo repeated use inakuwa ni mara ya kwanza unatumia. Inaweza ikawa ni influence labda ya marafiki, inaweza ikawa ni kwa sababu ya stress, unajiona na stress sana, nifanyaje? Hebu bwana, ngoja nipate pombe kidogo, nitumie bangi, nitumie madawa ya kulevya ili iweze kunisahaulisha. Unaanza kutumia kwa mara ya kwanza, lakini kwa sababu unapotumia mara ya kwanza unapata ahueni fulani ambayo ulikuwa huipati, unakuja kujaribu tena. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba haya madawa ya kulevya hayatujaji. Naweza nikawa na tatizo fulani ambalo linaniumiza, nikamwambia rafiki yangu, bwana Lee, nasumbuliwa na jambo fulani, ukaniambia bwana, jikaze wewe mwanaume, pambana. Sasa mambo kama haya unapokuletea tatizo langu ukanijaji au ukanipa ushauri badala ya kunisikiliza, naona kwamba bado haujawa msaada kwangu. Lakini vipi nikitumia pombe napata ahueni ya haraka na pombe hainijaji? Vipi nikitumia madawa ya kulevya, kwa mfano cocaine, napata ahueni ya haraka na madawa ya kulevya hayanijaji? Kwa hiyo hatua ya kwanza au R ya kwanza ni repeated use, matumizi yanayojirejea rejea ya hizo tabia.
Sawa, tuendelee.
Okay, R ya pili ni reinforcement, positive reinforcement. Ni zawadi fulani tunayoipata. Hii sana sana ni zawadi ya kihisia, na hii inakuwa inaamshwa na ubongo, kwa sababu ubongo unatafuta ahueni kwa kile tunachoteseka nacho. Kama niliposema hapo awali kwamba tunakuwa tuna joto fulani la kihisia, tuna baridi ya kihisia. Unakuwa una stress, una depression. Kwa mfano nichukulie talaka, labda upo kwenye talaka ambayo imekuumiza sana. Sasa ni namna gani unakabiliana na yale maumivu ya talaka? Hatua ya kwanza repeated use. Ulianza ukatumia pombe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa unapata ahueni. Inakuja sasa hatua ya pili ambayo nimesema ni positive reinforcement, kupata ahueni, kupata afadhali. Kuna raha fulani ambayo mtu anakuwa anajisikia. Hii raha sio kwamba raha ya utamu, hapana, lakini ni raha ambayo inakufumba macho usiyaone yale maumivu yako. Sio suluhu. Kuna msemo unasema kwamba addiction is a problematic solution, kwamba uraibu ni suluhisho ambalo linakuja kuwa tatizo. Kwa maana ya kwanza inaonekana kama suluhisho, lakini inakuja kuwa tatizo. Kwa hiyo positive reinforcement au ahueni fulani ambayo mtu anaisikia kwenye ubongo, kwenye akili yake, ni hatua ya pili. Kadri anavyozidi kuisikia ndivyo ambavyo atataka kufanyaje, kurudia tena na kurudia tena, kwa sababu ni kawaida, unapofanya jambo na ukapata matokeo uliyokuwa unayatarajia, ina maana utafanya tena. Inakuwa ni kama faida unayoipata baada ya kutumia kilevi au tabia fulani inayokupelekea uraibu. Lakini R ya tatu tunasema repercussions. Repercussion au tunasema negative consequence, ni matokeo fulani mabaya sana kwenye maisha yako. Watu wote ambao ni waraibu hawafurahii tabia zao, they are not proud na ile lifestyle wanayoishi. Kama leo ungekutana na mraibu ukamuuliza, je, ungetamani mtoto wako apite kwenye hizi njia? Asingetamani kabisa. Na shauku kubwa sana ya waraibu wengi ni kwamba kama ungeweza kuzirudisha siku nyuma, asingerudia ile tabia. Kwa hiyo negative repercussions au negative consequence, matokeo mabaya yanaanza kumwathiri kwanza na kuathiri kiakili. Unakuja kujikuta kwamba hauwezi kukabiliana na jambo lolote lile, hauwezi kukabiliana na hisia yoyote ile mpaka utumie nini, madawa ya kulevya au pombe au unga. Lakini haishii hapo, inakwenda kuharibu hadhi yako kwenye jamii. Fikiria kwa mfano, mtu unaitwa Teja, ulikuwa ni baba mzuri, mfanyakazi mzuri, bosi mzuri kazini, ni kiongozi mzuri wa kidini, labda mchungaji au shekhe au imamu.
Lakini baada ya kuanza kutumia madawa ya kulevya, ile hadhi uliyokuwa nayo kwenye jamii inaondoka. Ulikuwa ni mtu unayeheshimika, unashirikishwa kwenye maamuzi ya familia, maamuzi ya kijiji au mtaa, lakini sasa hizi hiyo nafasi hauna tena, wewe ni teja. Haishii hapo, inakwenda kuathiri pia maisha yako kiuchumi. Pesa zote unazopata unamalizia kule, kwa sababu tabia moja ya madawa ya kulevya au sifa yoyote ya uraibu ni kwamba unakuwa unakitaka kile kitu mara kwa mara ukirudie. Ndio maana ni kawaida sana kwa wale ambao tunaita mateja kukuibia simu ya 500,000 akaenda kuuza 3,000. Hiyo yote ni kutokana na ule msukumo wa kutaka nini? Kupata tu ule uraibu aweze kutumia. Kwa hiyo haya madhara yanakwenda kugusa na kuathiri nyanja zote za maisha yako. Yanakuathiri kiakili, yanakuathiri kimwili au kibiolojia, lakini yanakuathiri kiuchumi, yanakuathiri kijamii. Hayaishii hapo, yanakwenda kuathiri picha nzima ya utu wako. Hizo ndo zilikuwa R tatu. Kwa kifupi, R ya kwanza ni repeated use, matumizi ya mara kwa mara. Umeshatumia mara ya kwanza, utatamani tena na tena na tena. Lakini R ya pili ni reinforcement. Kuna hueni, kuna raha, kuna afadhali fulani unaoipata kisaikolojia inakusukuma zaidi uendelee kutumia. Lakini R ya tatu ambayo ni R mbaya kabisa ni repercussions au negative consequence, matokeo hasi ambayo yanakwenda kuharibu mfumo mzima wa maisha yako, kuanzia afya yako ya kimwili, kiakili, kijamii na hata kiuchumi pia.
Mtaalamu, tumesikia hizo R tatu, tumesikia hizo R tatu. Mimi nataka tuongelee hizo R tatu kwenye non-substance addiction.
Ndio.
Nataka tuelezee R tatu kwa watoto, nataka tuelezee R tatu kwa watu wa gaming pamoja na watu wa wanao betting. Nataka pia tuelezee R tatu kwenye vitu kama pornography pamoja na masturbation. Kwa sababu vijana hizo ndo changamoto zao nyingi sana, na sasa hivi kumbuka, vijana wengi tunaenda kuwa na malezi, lakini malezi yetu sasa hivi yanaenda sana na teknolojia. Tunaona kuwapa watoto simu za mkononi, tablet ni kitu kizuri. Nataka uelezee kwenye addiction ya hivyo vitu na inaweza kuwa na madhara gani na inaweza kuleta shida gani huko mbeleni. Nataka uelezee R tatu kwa non-substance abuse addiction.
Okay, asante sana kwa kugusia hilo swala. Hii nani substance addiction au addiction za kitabia, kama tulivyosema, matumizi yaliyopitiliza ya simu kwa watoto, pornography, kubeti, michezo ya kubashiri hiyo, na kuangalia hizo pornography ni addiction ambayo ni mbaya sana. Ni mbaya sana, na kama tulivyosema mara ya kwanza ni silent addiction. Hatuichukulii kwa uzito, lakini ina madhara makubwa mno. Kwa mfano, watu ambao wamekuwa addicted na pornography kwa muda mrefu, ndio maana siku hizi tunasikia changamoto nyingi za nguvu za kiume.
Nguvu za kiume, yeah.
Ni kwa sababu na kuathirika kwa pornography kwa muda mrefu. Inaanza taratibu. Mtu anaweza akaanza kama tabia fulani ya kujifunza, peer pressure, labda kwenye shule za boarding schools. Kijana anaona kwamba wenzake wote wanafanya hiyo tabia, au labda mtu mwingine kwenye umri wa ujana, kijana hana uwezo wa kumfuata binti na kumwambia, kwa hiyo anakuwa anatumia njia za pornography, anakuwa anaangalia picha za ngono na video za ngono. Inaanza taratibu. Sasa kila anapofanya lile tukio, kuna raha ya ajabu sana anayoisikia. Hiyo raha haiwezi kufananishwa na kufanya tendo lenyewe halisi, lakini kwa sababu ana kiu fulani ya kihisia ambayo ameshindwa kukabiliana nayo, anapotumia hiyo tabia, anapofanya hiyo tabia, anaanza kujisikia raha, ndio inaanza repeated use. Anafanya kwa mara ya kwanza, anaona oho, kumbe ni vizuri na inanisaidia hitaji langu. Sina uwezo wa kumfuata binti labda nikamwambia kwamba nakupenda, nikitumia njia hii najisikia uweni. Atarudia mara ya pili, atarudia mara ya tatu. The same kwenye hiyo hiyo R repeated use kwenye swala la watoto. Anapokuwa anapenda analilia simu. Amelilia mara ya kwanza, mzazi ukampatia simu. Anapotumia zile games zina picha mbalimbali, zina rangi mbalimbali, anaangalia cartoons, anaingia YouTube. Kwa bahati nzuri sasa hizi watoto wameadvance sana kiakili. Ukimpatia tu mtoto simu anajua mpaka pattern yako. Anaingia YouTube, ataangalia program fulani ambazo zinamvutia. Wakati mwingine tena atalilia hiyo simu. Hata jambo ambalo hapo awali lilikuwa linamfanya asilie, lakini kwa sababu siku ya kwanza alipotumia alipata reinforcement, alijisikia raha kwenye akili yake, ataanza kulilia.
Naam.
Inakuwa
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hizi non-substance abuse addiction zinaweza kuwa na madhara makubwa sana kuliko hizi substance ambazo kila siku tunaziongelea, si ndio?
hapana, anachotaka kumaanisha ni kwamba Addiction zote au uraibu wote una madhara yale yale.
We back again kwenye session yetu ya tatu ya ZU Column ya ZUFM. Hapa ni Zanzibar University na tuko na mtaalam Zaki Abby ambaye pia yeye ni zao la Zanzibar University. Kaka, umetoka kuongelea kuhusu 3R pattern, tumeongelea madhara, tumeongelea non substance. So nataka utuambie sasa kwa watu wa pornography, kwa watu wa gaming, hizi 3R pattern zikoje, madhara, give us something hapo.
Okay, asante. Tunapoendelea na mwendelezo wetu kuhusu huu uraibu wa kitabia hasa pornography na gaming. Tunakwenda kuangalia madhara, lakini mwishoni kabisa tutaangalia tufanye nini sasa tunapokuwa tumekumbana na hili jambo. Kwanza kabisa tukianza na pornography. Pornography inaendana sana na masturbation. Huyu mraibu wa pornography anaanza kwanza kwa kuangalia picha au kwa kuangalia video, baadaye anakuja kufanya hichi kitendo. Ni mara chache sana au haiwezekani kabisa kufanya masturbation bila kuangalia au kufikiria ili tukio kichwani. Na huyu mtu anayefikiria ni lazima alishe kuangalia kwanza, aidha ni picha au hizi video. Na hili swala inakuwa ni tabia yenye nguvu mno kiasi kwamba mtu kila anapopata nafasi ya kuwa peke yake, labda ni chumbani au hata wanapokuwa wapo na watu wanapiga story, akitafuta muda akienda kukaa peke yake tu, tayari ubongo unamkumbusha, kwa sababu tumesema ni repeated use. Alishe kufanya mara ya kwanza, alipofanya wakati ana peace, wakati amefikia mshindo, sasa alisikia raha sana, ubongo unamkumbusha tena, unakumbuka ule wakati ulipofanya, raha uliojisikia, anafanya tena. Kwa hiyo inakuwa ni tabia endelevu, kila anapopata muda inakuwa ni tabia endelevu. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mtu aliyeathirika kabisa na masturbation, mtu anaweza kafanya hata mara 5 kwa siku.
Naam.
Anaweza kafanya hata mara 5 kwa siku. Kwa hiyo unaweza moja ya dalili ni kwamba unaweza kukuta kwamba kijana pale nyumbani muda mwingi anautumia akiwa peke yake. Hata anapopata muda labda wa familia, yeye hana huo muda. Akikaa peke yake na simu yake, ameshajifunika shuka ndani kwa ndani, lazima afanye hicho kitu. Na kama nilivyosema, ni tabia zinazoendana. Lazima mtu akishaangalia hizi picha au video za ngono, lazima afanye kitendo cha masturbation. Na hii si kwa wanaume tu, maana watu inafikirika labda ni kwa wanaume, hata kwa wanawake pia.
Yes, mtaalam.
Na wanawake wanafanya sana hii masturbation, na hili tatizo ni kwa wote, sana sana kwenye kipindi cha teenager au kipindi cha ujana pale baada ya balighe inafanyika sana, na kwa sababu ni tabia endelevu na addiction au uraibu unachukua muda mrefu, inakwenda kuathiri mpaka ukubwani. Inafikia hatua kwamba mtu ameoa lakini hawezi kufanya lile tendo na mwenza wake mpaka afanyaje?
Wow.
Afanye masturbation. Ni kitendo kinachoendelea, na kwa bahati mbaya masoko ya ulimwengu yametuletea vifaa mbalimbali vya kufanyia hili jambo.
Yes, kweli kweli.
Kuna sex toys nyingi watu wananunua, dildo wananunua kwa ajili
Masturbation.
ya kufanya masturbation.
Na kwenye gaming inakuwaje na betting?
Tunakuja kwenye gaming. Gaming ni yale matumizi ya muda mwingi sana kwenye kucheza games. Games za mitandaoni ziko nyingi, kuna games za mpira, games za magari. Sasa unaweza kukuta kwamba kama ni mwanafunzi labda ni mtoto wa darasa la 5 la 6, anatoroka vipindi darasani kwenda kucheza games. Serikali ilijitahidi kuweka sheria fulani kwamba angalau hivi vibanda vya games vianze kufunguliwa kuanzia saa 11 huku muda wa jioni, lakini watoto wengi wameangukia kwenye hilo dimbwi, wameangukia kwenye hiyo tabia ya games. Wanachukua pesa nyumbani wanaenda kucheza games, na zile zina uraibu sana kiasi kwamba mtu akianza kucheza games, anaanza kucheza game ya dakika 30, unakuja kujikuta masaa 5 yameshakatika, uko na ile padi mkononi. Na kila mchezo pale unahitaji pesa. Sasa huyu ni mtoto mdogo, anapata wapi pesa? Ina maana ataiba nyumbani, atadanganya labda shuleni itahitajika pesa kwa ajili ya kitu fulani ili aende akacheze games. Lakini haishii hapo, inapunguza uwezo wake wa kiakili. Ni kweli inasemekana kwamba matumizi ya games yanaongeza brain capacity, uwezo wa kufikiria, lakini kila kitu chochote in excess ni harmful. Jambo lolote likizidi ni harmful, na sio kila games zinaongeza huo uwezo. Games nyingine zinapoteza muda na kupunguza uwezo wa kufikiri pia. Kwa hiyo hizi games zimekuwa ni tatizo kubwa sana, na kama uraibu mwingine, uraibu hauna umri. As long as mtu ana uwezo wa kufanya hiyo tabia, basi tayari ni indicator kwamba huyu mtu anaweza akawa mraibu wa hii tabia. Lakini tukija kwenye swala la kamari au inaitwa betting, michezo ya kubashiri, tunaona makampuni yako mengi sana.
Hapa sana sana vijana ambao wanaitafutia kipato wenyewe na hata wale ambao hawajitafutii kipato ni wanategemea nyumbani. Mtu akishakuwa ameathirika kwenye hii tabia ya game, ya gambling, ya kubeti au kamari, kiwango kikubwa sana cha fedha kinapotelea kule. Haijalishi anafanikiwa kupata au hapati, kwa sababu ni tabia. Na kama nilivyosema kwamba kwenye zile 3R za addiction kuna repercussions au negative consequence, kwamba matokeo hasi ya hiyo tabia. Sasa huyu mtu anapoteza pesa nyingi, kila kipato anachokipata anapeleka kwenye nini? Kwenye kamari. Kila kipato anachokipata anapeleka kwenye kamari. Lakini sio tu kipato, hata muda. Anatumia muda mwingi sana kufikiria ni namna gani aweke timu gani au abeti mchezo gani aweze kupata pesa. Lakini haishii hapo tu, kunakuwa kuna ile kujidanganya, kwa sababu ni tabia anayoipenda, anakuwa anajidanganya. Anaona okay, nikiweka shilingi 5,000 nichague timu nyingi au nibeti michezo mingi sana niweze kupata 100,000 au 200,000. Kwa hiyo anakuwa anaishia kupoteza pesa kule. Kiujumla sasa hizi addiction zote zina athari kuanzia kwenye nyanja zote za huyu mtu, kuanzia kimwili, zinamwathiri mwili wake, zinaathiri akili yake, lakini pia zinaathiri uchumi, lakini pia vinaathiri namna ambavyo routine, daily routine, ratiba nzima ya siku yake. Kwa mfano huyu mtu wa pornography kwamba kila muda anatafuta moment za kuwa peke yake ili aweze kufanya hii tabia. Lakini mbaya zaidi kwenye swala la kimwili, mtu wa masturbation anaathirika sana. Anaathirika sana, na kwa bahati mbaya ni kati ya uraibu ambao mtu anafanya kwa kujificha, labda tofauti na betting, unaweza kuona mtu ameenda kwenye duka la kubeti. Uraibu wa masturbation mtu anafanya kwa kujificha, unamuathiri mno. Kwanza kabisa ni kusinyaa kwa uume, kwa mwanaume ni kusinyaa kwa uume. Kadri unavyozidi kufanya mara kwa mara, kwa sababu ngozi ya mkono haijawa designed kwa ajili ya hilo tukio. Kwa kadri anazidi kufanya, na wengine wanatumia mafuta, wanatumia dawa za mswaki, watu wanatumia vitu vingi sana kwa ajili ya kuifanya hiyo tabia, inaleta madhara mengi sana ambayo sio mazuri kwenye jamii.
Sawa mtaalamu. Sasa nataka tunaenda tukiwa tunaelekea mwishoni, nataka mtaalamu atuelezee nini kifanyike. Kuna wengine watu waga wanaona aibu kwa sababu huu uraibu umejifunga. Mwingine labda ni mraibu wa madawa, mwingine wa gamings kama hivyo, mwingine pornography, mwingine masturbation. Nini tukifanye? Au kuna ile aibu, nini sasa kifanyike? Labda sasa unakuta mwingine labda mzazi akimwona mtoto wake anafanya gaming anampiga, hiyo ndo solution. Nini kifanyike, wewe kama mtaalamu?
Asante. Tunapoenda kumalizia, nini kifanyike ni swali la muhimu sana, maana tumeshapata awareness au tumeshapata uelewa uraibu ni nini japo kwa kiasi. Sasa nini kifanyike? Kwanza kabisa, jamii na wazazi wajue kwamba mtu ambaye ameangukia kwenye hii tabia asihukumiwe, apewe msaada. Ni namna gani anasaidiwa? Kuna msaada wa kisaikolojia. Msaada wa kisaikolojia una nafasi kubwa sana, kwa sababu kabla mtu hajapewa dawa kwa ajili ya kukabiliana na hilo tatizo, msaada wa kisaikolojia ni muhimu ili uweze kugundua tatizo ni nini, ni hisia gani anazozikimbia zinazompelekea aingie kwenye nini, kwenye hiyo tabia ya uraibu. Kwa hiyo msaada wa kisaikolojia ni muhimu. Kuna vituo mbalimbali, hospitali mbalimbali, kuna wataalamu wa saikolojia. Mpeleke pale mtoto, mwanasaikolojia atajua kwa mapana ni namna gani anamsaidia. Hilo ndio jambo la muhimu sana. Kwa hiyo jamii isiwatenge wala isiwahukumu, iwe ni sehemu ya msaada, tusiwe sehemu ya kuliongeza hilo tatizo. Kuwaona wanasaikolojia ni jambo la muhimu sana, huyu mtu atasaidika. Na hiyo ndio habari njema kwamba uraibu kama tabia sugu inatibika na mtu anaweza kuiacha na anaweza akaishi vizuri kabisa baada ya kuacha hiyo tabia.
Mtaalam Zaki Abby amesema watu wanaweza kusaidia watu wengine kuweza kubadilika, kubadilisha tabia. Na katika maeneo ambapo wanasaikolojia wanapatikana, wanasaikolojia wenye uelewa mkubwa sana, basi Zanzibar University wanazalisha watu wao. Ndio maana tuko na Zaki Abby ambaye naye pia ni mwanasaikolojia. So this was our session today ya ZU Column ya ZUFM. Tulikuwa na Zaki Abby, zao la Zanzibar University, na sisi tunasema hatutawatenga bali tutakuwa na nyinyi mpaka pale ambapo tutaona mmebadilika. I'm your brother Lee Osborne and we out for today. Thank you.